Hizo mimi ni Amina Abubakar. Trump aomba usaidizi wa kuweka wazi mlango bahari wa Hormuz. Israel yatangaza operesheni ya ardhini dhidi ya Hezbollah. Na mawaziri wa nchi za nje wa EU kukutana kujadili vita vya Ukraine na Iran. Habari kamili. Washington. Rais wa Marekani Donald Trump amesema amezihimiza nchi takriban saba kutuma meli za kivita kusaidia kuufungua mlango bahari wa Hormuz wakati Iran ikiendeleza mashambulizi yake katika mataifa jirani ya Ghuba. Amesema Marekani bado inaendelea kuzungumza na mataifa yanayotegemea mafuta ghafi ya Mashariki ya Kati kujiunga naye kusaidia kuweka usalama katika eneo hilo linalotumika kusafirisha asilimia kubwa ya mafuta ya dunia.
Tunazungumza na mataifa mengine kuhusu kufanya kazi na sisi katika ulinzi wa mlango bahari wa Hormuz, na nadhani tunapata majibu mazuri. Tukifanya hivyo na tukafanikiwa, itakuwa vizuri, na tusipofanikiwa pia itakuwa vizuri.
Iran imeishutumu Marekani bila ushahidi kutumia bandari na maficho mengine ndani ya Umoja wa Falme za Kiarabu UAE kushambulia kisiwa cha Kharg ambacho ni ngome ya eneo la kusafirisha mafuta ya Iran, huku bei ya mafuta ikiendelea kupanda duniani. Bei ya mafuta ghafi imepanda na kufikia dola 105 kwa pipa leo Jumatatu. Jerusalem. Israel imesema imeanza operesheni ya ardhini dhidi ya kundi la wanamgambo la Hezbollah kusini mwa Lebanon. Jeshi la Israel limesema hatua hiyo ni sehemu ya juhudi za kujiimarisha na kujilinda dhidi ya kundi hilo. Tangazo hilo linafanana na lile lililotolewa mwaka 2024 wakati Israel na Hezbollah walipopigana vita vikubwa nchini Lebanon na mwaka 2023 wakati jeshi hilo la Israel lilipoanzisha operesheni ya ardhini dhidi ya ukanda wa Gaza kujibu mashambulizi ya kundi jingine la wanamgambo wa Kipalestina kusini mwa Tel Aviv mnamo Oktoba 7. Tangazo hilo hata hivyo limetolewa saa kadhaa baada ya Israel kushambulia kusini mwa Beirut, ngome ya Hezbollah iliyo makazi ya maelfu ya raia wa Lebanon. Mwanzoni mwa vita vya mahasimu hao wawili, Israel ilitoa onyo kwa watu kuondoka huko, hali iliyosababisha wakazi wengi kupoteza makazi yao. Brussels. Mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wanakutana leo kujadili vita vya Ukraine na mzozo wa Mashariki ya Kati pamoja na athari zake. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha anatarajiwa kujiunga na mkutano huo kwa njia ya video kuelezea mahitaji muhimu ya nchi yake katika kujilinda dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Muungaji mkono wa Umoja wa Ulaya kwa Kiev ulipata pigo mwezi uliopita baada ya nchi wanachama 27 kushindwa kufikia makubaliano kuhusu hatua mpya za misaada kabla ya maadhimisho ya mwaka wa nne tangu kuanza kwa uvamizi kamili wa Urusi. Awamu ya 20 ya vikwazo dhidi ya Moscow pamoja na msaada wa kifedha wa euro bilioni 90 bado vimekwama kutokana na upinzani kutoka Hungary na Slovakia. Wakati huo huo, tume ya Ulaya imesema Urusi imenufaika na kupanda kwa bei ya mafuta tangu kuanza kwa mzozo unaohusisha Iran, hali iliyoongeza mapato yake ya kila siku kutokana na mauzo ya mafuta. Naendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Congo Brazzaville. Mchakato wa kuhesabu kura unaendelea katika Jamhuri ya Congo Brazzaville baada ya kumalizika uchaguzi mkuu uliofanyika jana Jumapili. Rais anayetetea kiti chake Denis Sassou Nguesso aliyeiongoza nchi hiyo kwa muda mrefu anawania awamu ya tano. Matokeo ya uchaguzi yanatarajiwa kutangazwa ndani ya wiki 2. Sio watu wengi waliojitokeza kupiga kura kwa kuwa raia wengi walisema hawaamini uchaguzi huo utaleta mabadiliko ya uongozi kutoka kwa Sassou Nguesso aliyetawala kwa miaka 42. Kabla ya uchaguzi huo, upinzani ulitoa wito kwa raia kuhususia uchaguzi. Wagombea sita walipambana na Sassou Nguesso mwenye umri wa miaka 82 kuwania nafasi hiyo ya juu kwenye moja ya taifa lenye hifadhi kubwa ya mafuta kusini mwa jangwa la Sahara, lakini wachambuzi tayari wamesema hakuna hata mmoja anayetarajiwa kushinda. Bangkok. Spika wa bunge la Thailand Sophon Zaram amesema bunge hilo litakutana Machi 19 kupiga kura Kumchagua waziri mkuu mpya baada ya kumalizika uchaguzi mkuu wa mwezi uliopita. Kaimu waziri mkuu Anutin Charnvirakul yuko mbioni kutaka kupigiwa kura na kuchukua tena wadhifa huo baada ya chama chake cha Bhumjaithai kushinda kwa kishindo uchaguzi wa Februari 8. Chama hicho kilichoshinda viti 191 katika bunge lenye viti 500 kimesema kitaunda serikali ya muungano na chama kilichoibuka cha tatu cha Pheu Thai na makundi mengine madogo, hali itakayoupa muungano huo viti 290 bungeni na matumaini ya kuwepo kwa serikali thabiti baada ya miaka kadhaa ya mivutano ya kisiasa. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Miongoni mwa yale utakayoyasikia mchana wa leo: milipuko yashuhudiwa mjini Tehran baada ya Israel kusema imekamilisha mashambulizi ya kutokea angani usiku kucha. Idadi ya watu waliokufa kutokana na mafuriko huko nchini Kenya yafikia 66. Na kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Uganda Robert Kyagulanyi asema ameondoka nchini baada ya kukaa mafichoni kwa zaidi ya miezi miwili. Taarifa ya habari za ulimwengu imesomwa kwako na Amina Abubakar, na mimi ni Josephat Charo na kukaribisha moja kwa moja kwa uchambuzi wa ripoti zetu mchana huu wa leo, na tuanze moja kwa moja kwa hali inayoendelea huko Mashariki ya Kati. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai umerejesha huduma zake leo baada ya kufungwa kwa muda kufuatia moto uliotokea katika tanki la mafuta uliosababishwa na shambulizi la droni. Kwingineko, jengo la shule katikati mwa Iran limeharibiwa katika shambulizi la anga, huku milipuko mikubwa pia ikisikika mjini Beirut. Silvia Mwehozi na taarifa zaidi.
Tukio la kuwaka moto kwa tanki la mafuta ambalo halikusababisha majeruhi ni shambulizi la tatu kulenga uwanja wa ndege wa Dubai tangu Iran ilipoanzisha mashambulizi ya kisasi dhidi ya mataifa ya Ghuba tarehe 28 Februari. Iran inasema mashambulizi hayo yanalenga uwepo wa Marekani katika kanda hiyo. Aidha, shambulizi jingine la droni limeripotiwa kulenga miundombinu ya mafuta katika pwani ya mashariki ya Umoja wa Falme za Kiarabu. Kwa mujibu wa mamlaka za nchi hiyo, shambulizi hilo limetokea katika eneo la uzalishaji wa mafuta la Fujairah na kusababisha moto mkubwa, huku juhudi za kuudhibiti zikiendelea. Saudi Arabia pia imesema imezuia wimbi la droni za Irani zipatazo 35 zilizorushwa kuelekea mkoa wake wa mashariki wenye visima vikubwa vya mafuta. Israel nayo imeripoti kuwa Iran imefyatua makombora kuelekea nchini humo. Kwa mujibu wa jeshi la Israel, Iran inatumia pia mabomu ya kutawanya vilipuzi vidogo vidogo katika maeneo mbalimbali ambayo yanaweza kukwepa baadhi ya mifumo ya ulinzi wa anga. Wakati huo huo, Iran yenyewe imelengwa kwa mashambulizi ya anga ambapo jengo moja la shule katika mji wa Khomeini katikati mwa nchi hiyo limeharibiwa. Shirika la habari la Irani MEA limenukuu gavana wa mkoa wa Markaz akisema kuwa hapakuwa na vifo, ingawa nyumba kadhaa zilizo karibu zimeripotiwa kuharibiwa. Picha zilizosambazwa na vyombo vya habari vya Irani zimeonyesha jengo kuu la shule ya sekondari likiwa limeharibiwa vibaya. Hata hivyo, haikubainika mara moja ni jeshi gani limehusika na shambulizi hilo. Milipuko mikubwa pia imesikika mjini Beirut alfajiri ya leo wakati Israel ilipoufanyia mashambulizi mji huo mkuu wa Lebanon, ikisema inalenga miundombinu inayohusishwa na kundi la wanamgambo wa Hezbollah wanaoungwa mkono na Irani. Jeshi la Israel limetoa amri ya kuondolewa kwa wakazi katika maeneo kadhaa ya Beirut na kusini mwa Lebanon. Katika taarifa yake, jeshi hilo limesema limeanza kile lilichokiita operesheni ndogo za ardhini dhidi ya Hezbollah kusini mwa Lebanon. Hadi sasa zaidi ya watu 800,000 wameripotiwa kupoteza makazi yao kutokana na kampeni ya kijeshi ya Israel nchini humo, huku takriban watu 850 wakiuawa wakiwemo watoto 107 na wanawake 66. Katika hatua nyingine, jeshi la Israel limesema limeharibu ndege iliyokuwa ikitumiwa na aliyekuwa kiongozi mkuu wa Irani marehemu Ali Khamenei katika uwanja wa ndege wa Mehrabad mjini Teherani usiku wa kuamkia leo. Kwa mujibu wa jeshi hilo, ndege hiyo ilikuwa ikitumiwa na maafisa waandamizi wa Irani na viongozi wa kijeshi kwa safari za ndani na nje ya nchi pamoja na kuratibu shughuli na mataifa washirika.
Ripoti yake Silvia Mwehozi. Rais wa Marekani Donald Trump ametahadharisha juu ya hatima ya ushirikiano na muungano wa kijeshi NATO, akisema utaharibika kabisa ikiwa washirika hao hawatasaidia juhudi za kufungua mlango bahari wa Hormuz, na kuongeza kuwa huenda akauahirisha pia mkutano wa kilele uliopangwa na rais wa China Xi Jinping, akimshinikiza pia kusaidia mkakati huo. Trump ametoa tahadhari hiyo baada ya jana Jumapili kuzungumza kwa simu na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer kuhusiana na umuhimu wa kufungua tena mlango bahari huo ambao kwa sasa umezuiwa na Iran. Kufungwa kwa ujia huo pamoja na vita vinavyoendelea vimepandisha bei ya mafuta kufikia dola 104 kwa pipa leo Jumatatu. Lilian Mtono na taarifa kamili.
Tahadhari hiyo ya Trump ilichapishwa kwenye gazeti la Financial Times jana Jumapili. Alinukuliwa akisema anadhani China pia inapaswa kusaidia kwa sababu inapata asilimia 90 ya mafuta kupitia mlango bahari wa Hormuz, na kuongeza kuwa angependelea kujua nafasi ya Beijing kabla ya kwenda nchini China. Waziri wa fedha wa Marekani Scott Bessent na naibu waziri mkuu wa China He Lifeng jana Jumapili walikamilisha raundi ya kwanza ya mazungumzo yaliyofanyika kwa siku mbili mjini Paris, wakiangazia vizingiti katika utekelezaji wa makubaliano ya kibiashara pamoja na kuandaa mazingira ya ziara hiyo ya Trump anakotarajiwa kukutana na Xi mwishoni mwa mwezi Machi. Trump amesisitiza kwamba mataifa yote yanayonufaika na ujia huo wanalazimika kuhakikisha unakuwa salama. Awali Rais Trump alizungumza kwa simu na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer kuhusiana na umuhimu wa kufungua tena mlango huo. Ofisi ya waziri mkuu Starmer imesema viongozi hao pamoja na suala hilo walijadiliana kuhusu hali ilivyo Mashariki ya Kati ili kukabiliana na kadhia ya usafirishaji na inayochochea kupanda kwa gharama kote ulimwenguni. Trump akayarai mataifa mengine kama China, Ufaransa, Japan na Korea Kusini kupeleka manuari za kivita kuisaidia Uingereza kufungua mlango huo na kuhakikisha usalama. Huku hayo yakiendelea, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amesema kwamba jamhuri hiyo ya Kiislamu haina mpango wa kuzungumza na Marekani na kupuuzilia mbali msimamo wa Trump kwamba Teheran inataka makubaliano ili kuvimaliza vita. Amesema wako imara na wanachotaka ni kuwalinda watu wao. Amesema hayo alipozungumza na kituo cha utangazaji cha CBS kwenye mahojiano jana Jumapili.
We are only defending our
Tunawalinda watu wetu dhidi ya kitendo hiki cha uchokozi na hatuoni sababu yoyote inayotulazimu kuzungumza na Wamarekani kwa sababu tulikuwa tunazungumza, wao wakaamua kutushambulia, na hiyo ilikuwa ni mara ya pili. Hatuna uzoefu mzuri wa kuzungumza na Wamarekani. Tulikuwa tunazungumza. Kwa nini waliamua kutushambulia? Sasa kuna haja gani ya kurejea kwenye mazungumzo?
talk once again.
Araghchi aidha amesema Tehran imeombwa na mataifa kadha kuruhusu meli zao kupita salama kwenye mlango bahari wa Hormuz na kuongeza kuwa sasa jeshi ndilo lenye mamlaka ya kuamua, lakini akasema meli za baadhi ya nchi zimeruhusiwa kupita bila ya kutoa maelezo zaidi. Huku hayo yakijiri, mamlaka nchini Iran katika taarifa yake ya jana Jumapili imewakamata zaidi ya watu 500 ikiwahusisha na vita kati yake na Marekani na Israel, hii ikiwa ni kulingana na kamanda wa vikosi vya usalama vya Iran Ahmad Reza Radan katika video iliyochapishwa na shirika la habari la Fars. Kulingana na mahakama ya Iran, picha za maeneo nyeti na uharibifu zinaweza kuchochea kuvuruga usalama wa taifa.
DW tunavuma kwa kishindo.
Ni saa 5 na dakika 14 hapa Ulaya ya Kati. Tuendelee sasa na uchambuzi wetu kwa kuangazia ripoti kuhusu mafuriko huko nchini Kenya. Idadi ya watu waliokufa kutokana na mafuriko yaliyoshuhudiwa katika maeneo mbalimbali Kenya imeongezeka na kufikia 66 huku juhudi za uokoaji zikiendelea kuimarishwa. Huduma ya kitaifa ya polisi imesema kati ya waliokufa 50 ni wanaume, 8 ni wanawake na 8 ni watoto. Shisia Wasilwa na taarifa kamili.
Taarifa ya polisi inajiri huku mvua zikiendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya nchi na kusababisha maafa na uharibifu mkubwa. Nairobi inaongoza kwa kuwa na idadi kubwa zaidi ya waathiriwa ikiwa na vifo 33, ikifuatiwa na eneo la mashariki lenye vifo 18, huku eneo la bonde la Ufa likirekodi vifo 8.